Crazy Rocket now available on PMBet.
Issa Kapaya, bwana, vibe ni kubwa.
Kabisa kabisa.
Watu nao.
Yaani watu nao kweli, na wengine kutoka na kazi zingine, yani wameniomba radhi hawatotokea leo. Ila ingekuwa kama Jumamosi, siku ya Jumamosi au Jumapili, aisee ningekuja karibuni na Costa tatu. Leo nimekuja na Costa moja na bajaji mbili. Au sio? Lakini ingekuwa siku za weekend ambazo kazi watu wanani, ningekuja na gari zaidi ya tatu.
Hao waliotokea na hujawaangusha leo hii unawaambia nini?
Hawa wanajua wenyewe, sio mara ya kwanza kutoka sehemu, kutoka nyumbani Temeke kwenda sehemu za watu. Yaani sio mara ya kwanza, hii ni kama mara nne tunawapiga watu na tunarudi nyumbani.
Ilikuwaje leo hii umeondoka na ushindi? Mpambano ulikuwa ni mkali, lakini wewe umeondoka na point leo hii.
Kabisa kabisa, mpambano ulikuwa ni mkali na ni mgumu, mwenzangu alikuwa na nguvu. Ila nikawa natumia akili nijue jinsi gani pa kumpiga, nijue jinsi gani sehemu gani pa kumgusa. Na ndio maana nimetumia akili na confidence za kumkabili yule mpinzani wangu.
Wakati unapigana pale leo hii, kitu gani kilikuwa kinaendelea akilini mwako?
Unasema?
Hela ile umechukua, lazima ushtuke.
Kachukua second wangu.
Sawa. Sawa. Wakati unapigana kitu gani kilikuwa kinaendelea akilini mwako?
Ya, na nini kitu cha mwisho kiendelea mwili akilini mwangu nilikuwa natamani sana nishinde KO, ila kocha alikuwa ananiambia usikurupuke na wala usipange KO kumpiga mtu KO. KO inatokea tu kwenye mchezo.
Kama inakuja ije.
Kabisa kabisa.
Bwana.
Cheza mpaka nimemaliza kama hivi.
Bwana, kila la heri.
Ya, nashukuru sana.
Shukrani sana.